Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Astonvilla ya Mbwana Ali Samatta cheza dhidi ya Spurs, mchezo ambao kiukweli mimi niliuona mapema kwamba huu mchezo ni sawa, tunahitaji Mbwana Samatta na timu yake washinde, lakini mchezo ulikuwa ni mzito kwa upande wao. Mabao 3-2, hata hayo mabao 3-2 walijitahidi
Sana.
Sana.
Performance ya Mbwana Samatta umeonaje?
Ya upande wangu mimi nadhani kwangu mimi Mbwana Samatta ali improve kutoka siku ya kwanza alivyoanza kucheza na Leicester City, wakaja kucheza na Bournemouth. Kwa jana mimi namuona kama Mbwana Samatta ameimprove na anazidi kuimarika zaidi. Sio Samatta yule ambaye tulikuwa tukimuona akichezea Genk. Kwa mara ya kwanza unamuona Samatta muda mwingi anakuwa anakimbia kutafuta mpira. Ni kweli ameshasema anazunguka ni kwa sababu alikuwa anatafuta mpira na haikuwa Samatta peke yake. Astonvilla yote kuna wakati alikuwa anatafuta mpira.
Yote yote.
Kwa hiyo Samatta alikuwa anaendelea kuimprove na kuna kitu kimeanza kumjenga kama sio yeye kujijenga nacho, kwa sababu ameimarika kwenye upande wa nguvu, kukimbizana na Sanchez, kusukumana na Sanchez na Tom Alderweireld sio kitu kidogo. Lakini jana alionekana kwa mudu, ingawa unajua kuna kitu kimoja, mpira unachezwa hadharani. Samatta huko alikotoka alikuwa ndio mfungaji anayetegemewa kwenye timu ya KRC Genk. Lakini kibaya zaidi ambacho kinawafanya watu wawe na alarm kwenye vichwa vyao ni kufunga goli la kichwa dhidi ya Liverpool yenye Alisson Becker golini na Van Dijk.
Van Dijk wale.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa anamtolea jicho. Hata ukiangalia kuna wakati ilipigwa cross akaenda kuigusa, yani kasukumwa na Alderweireld kweli kweli. Lakini the way ambavyo alipiga ule mpira ni kwa sababu alijituma. Kwa hiyo Mbwana Samatta yule wa KRC Genk anaanza kubadilika na kuja sasa kwa Mbwana Samatta wa ligi ya
Mbwana Samatta wa EPL.
Wa EPL.
Uingereza. Na huyu Mbwana Samatta wa ligi ya Uingereza ndio tutaanza kunufaika naye. Lakini yote kwa yote Watanzania wengi tulikuwa nyuma ya Astonvilla. Na wengi wanaombea, unajua kuna wakati mwingine mimi niliwaambia watu, unajua kuombea dua Astonvilla ifunge Everton, nitafikia tu utaona Mungu kama anatuonea. Hauwezi kutegemea Astonvilla mbovu kama ile pale iende kaifunge Tottenham ambayo ina shida zake.
Eti mfunge Spurs.
Haiwezekani.
Mourinho na masila yake.